Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Yeremia 15:19, 15:19. Mungu akamwambia Yeremia, akamwambia ukirudi ndipo nitakapokurejeza upate kusimama mbele zangu. Akamwambia ukitenga vya thamani toka vilivyo vibovu, nitakufanya uwe kama kinywa changu, na watakurudia wewe, wala wewe hutawarudia wao. Turejee wapi? Turejee wapi? Turejee katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia tena Yeremia kwenye Yeremia 6 na mstari ule wa 16, akamwambia simama katika njia kuu ukaulize kwa habari ya mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema, ukaende katika hiyo. Akasema nawe utapata raha kwa ajili ya nafsi yako. Kiwango cha raha ambacho unakipata maishani kinategemea wewe kusimama katika mapito ya zamani, katika njia kuu. Njia kuu ni neno la Mungu, na ukauliza kwa habari ya mapito ya zamani, ukamuuliza Mungu, hii wapi njia iliyo njema ambayo unataka mimi niipite, afu kapita katika hiyo. Mungu anasema utapata raha katika nafsi yako. Yesu akasema kwenye kitabu kile cha Mathayo 11:28 mpaka 30, Mathayo 11:28 mpaka 30, akasema njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Akatuahidi tukienda kwake atatupumzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 29 akasema twaeni nira yangu mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Ukitaka raha nafsini, usiombe hiyo raha. Ukitaka raha nafsini mwako, jivike nira ya Yesu, jifunze kwa Yesu, ishi kama Yesu, utapata raha nafsini mwako. Mstari wa 30 anasema kwa kuwa nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua miaka 2000 iliyopita watu walimuona Yesu ana kwa ana. Leo tunamwona Yesu ana kwa ana kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua inategemeana wewe unapokaa na neno la Mungu unafikiri unakaa na nini? Unakaa na maandishi au umekaa unazungumza na Mungu mwenyewe? Mimi ninaposoma maneno ya Mungu ninajua kwamba ninazungumza na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwangu maombi sio kumwambia tu Mungu kile ambacho nasukumwa kusema naye, lakini ni kumruhusu naye aseme na mimi kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno yaliyo kwenye Biblia ni zaidi ya maandishi. Maneno yaliyo kwenye Biblia ni Yesu katika maandishi. Na kwa kadiri Roho Mtakatifu anavyoonyesha mwanga wake katika hilo neno, Yesu anafunuliwa katika uhalisi wake katika maisha yako. Na kwa kadiri anavyofunuliwa, anazidi kukubadilisha toka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Napozungumza maneno ya Mungu, sio hiki ninachozungumza ndio kinakubadilisha, lakini hiki ninachozungumza ambacho kitafunuliwa na Roho Mtakatifu ndani yako ndicho kitakachoenda kuleta badiliko katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Yesu Kristo, tumekuwa wavivu kidogo wa kusoma neno, kwa sababu hatujui nguvu ya neno katika maisha ya mwamini. Nguvu ya neno katika maisha ya mwamini ni kumbadilisha huyu mwamini awe kama neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kila unachokula hatimaye utakuwa. Ukila sana chips na kuku wa kisasa, baadaye utanenepa kama kuku wa kisasa. Sababu what you eat you become. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukila sana chakula chenye vitunguu vya saumu, hata jasho lako linatoa harufu ya vitunguu saumu kwa mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukajua mtu amekula nini. Kwa mfano, unajua ukienda kula nyama, ukitoka kula nyama ya mbuzi sasa hivi haijifichi. Nikikusogelea tunasikia harufu ya mbuzi mbuzi juu yako. You become what you eat. Unakuwa kile unachokula. Bwana Yesu asifiwe. Labda kusoma neno inachosha, basi badilisha kula, kwa sababu Mungu alizungumza na Ezekiel kwenye Ezekiel sura ya 2, akazungumza na Yohana kwenye Ufunuo sura ya 19, akawaambia wote wawili, chukua kile kitabu kile.
Unapokula kitabu unakuwa kitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wananiulizaga, mchungaji, unakumbukaje maandiko yote hayo? Sihitaji kuyakumbuka, nimeyala, kwa hiyo nayacheua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale yatabadilisha ulivyo, yatabadilisha maisha yako. Suleiman anasema kwenye kitabu kile cha Mithali sura ya 4. Sijui kwa nini nazungumza vitu hivi, haikuwa kitu nataka nizungumze asubuhi ya leo, lakini ngoja niende tu na kile na ule kile kinachonisukuma niseme. Bwana Yesu asifiwe. Suleiman akasema kwenye Mithali 4:22, 4:22 akasema ni uhai kwa wale waupatao. Sasa sio uhai huu wa kupumua oxygen, ni uhai wa kimungu ndani yao wao wanaopata neno la Mungu. Alafu anasema ni afya, sio uponyaji, afya ya mwili wao wote. Neno la Mungu ni afya ya mwili wako wote. Neno la Mungu ni uhai kwako wewe unayepata. Unapataje neno la Mungu? Unapokuwa unalisoma. Suleiman anasema tena kwenye kitabu cha Mithali 24 mstari wa 13 na mstari ule wa 14, anasema mwanangu, kula asali kwa kuwa ni njema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usiende kutafuta asali ya nyuki kwa sababu sicho anachozungumzia. Alafu anasema na sega la asali lililo tamu ulionjapo. Sasa ukienda kwenye Zaburi 19 mstari wa 10, kwa sababu kuanzia mstari wa 8 anazungumzia kuhusu neno la Mungu, lakini kwenye mstari wa 10 anasema ni ya kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu iliyo safi. Anasema ni tamu kama asali kuliko sega la asali. Kwa hiyo sega la asali na asali ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sega la asali ni maandiko, logos. Asali ni rema, neno lililofunuliwa. Nini maana ya neno lililofunuliwa, pastor? Ni neno ambalo Roho Mtakatifu amekusaidia kulielewa. Linasemaje na maisha yako moja kwa moja. Ukirudi kwenye kitabu kile cha Mithali tulipokuwa tunasoma, ukienda kwenye mstari wa 14 sasa, anasema kwamba ndipo utakapoijua hekima kuwa tamu kwa nafsi yako, utakapokwisha kuiona, utakapokwisha kuiona, utakapokwisha kuiona, ndipo itakapofuata thawabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Thawabu ambazo Mungu anazo kwa ajili yako, thawabu ambazo Mungu anazo kwa ajili yangu zimefichwa ndani ya neno, na zinataka wewe ukalichunguze ile neno ili ukazijue thawabu ambazo Mungu anazo kwa ajili yako. Na ukishajua thawabu ambazo Mungu anazo kwa ajili yako, kwa njia ya kuzijua hizo thawabu uweze kupata hizo thawabu. Kwa hiyo usilidharau neno la Mungu. Hebu sema, sitalidharau neno la Mungu.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Manna Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.